Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, hii ni Adventure247 Media na leo tumepata bahati ya kukutana na mwandishi maarufu kabisa na mdau wa soka Abdalah Mwaipaya, na tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na sakata ambalo limejitokeza katika uwanja wa Taifa na mechi Simba dhidi ya Yanga, kitu gani ambacho kimetokea, na yeye atatupa mawazo yake au atatupa maoni yake kuhusiana na hilo swala. Habari yako brother?
Safi, mambo vipi?
Kwema kwema kabisa.
Salama, habari?
Mdau wa michezo na unafuatilia michezo vizuri, na kati ya hizo timu mbili vile vile weza kuona timu moja ndani yake.
Mimi si yani wazi kabisa. Mimi kabisa kabisa.
Ni
Mwananchi.
Mwananchi. Mchezo wa Simba dhidi ya Yanga umeahirishwa, na kabla ya kuahirishwa ulisogezwa mbele kwa masaa kadhaa hivi na kuonekana kuwa na mtafaruku mbalimbali kwa viongozi timu, baadhi ya timu Yanga wameonekana wakipingana na hayo mabadiliko, lakini vile vile mashabiki wameondoka bila kuangalia mechi, kwa maana mechi kuahirishwa kabisa. Yapi maoni yako au unaona mtazamo wako kuhusiana na ili swala ambalo limejitokeza?
Kwanza kuhusiana na mechi yenyewe, ile ni big match, moja kati ya dabi kubwa Afrika. Dabi yenyewe kwanza inatajwa kuwa ya tano katika bara la Afrika, na kwa kadri ambayo tulikuwa tunasogea sogea hivi wachambuzi wa masuala ya michezo wa bara hili walikuwa wanaiona inasogea na huenda tungekuja kufika kwenye nafasi ya mbele zaidi. Kwa hiyo ni kwanza si tu kwa nchi yetu, lakini ni moja kati ya dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu mbalimbali barani Afrika. Kuahirishwa kwa kilichotokea siku ya Jumamosi, kwa sababu kila mtu alikuwa anataraji kwanza kuona ile mechi inafanyika, lakini haikufanyika kutokana na sababu ambazo kila mmoja amezisikia. Zaidi ya yote, lakini cha msingi sababu hasa ambayo ilisababisha mechi ile ikasogezwa mbele mpaka sasa hivi bado haijajulikana, na ndio imekuwa kitendawili hapo sasa, na kila mtu anasema ni nini ni nini ni nini. Washabiki wa Yanga wanazungumza, wanasema oh, ile ilicho kwa sababu Simba watakuwa wamefanya hivi, na wenyewe washabiki wa Simba na wenyewe wana kwao ambao wanayazungumza. Kwa hiyo imekuwa na sintofahamu ya hapa na pale. Kikubwa zaidi, washabiki wa soka wanataka kufahamu nini ambacho kilisababisha mechi ile kwanza muda ukasogezwa mbele, lakini baadaye imekuja kuahirishwa.
Lakini TFF walitoa statement yao wakisema kwamba wanaitaka bodi ya ligi kutoa sababu ni kwa nini mchezo huu umeweza kuahirishwa, lakini mchezo huu umeweza kusogezwa mbele. La bodi ya ligi leo hii wametoa barua yao kuhusiana na kuwajibu TFF kwamba sisi tulipata maagizo kutoka TFF ambayo yalitulazimu sisi kuweza kusogeza mchezo huu mbele. Katika hii sintofahamu kati ya TFF na bodi ya ligi, wewe kuna maoni gani ambayo, kuna kitu gani ambacho umekiona kati yao hapo?
Yani ni kama ndege au kunguru, unajua mwogo huwa anarusha, anakimbiza bawa lake. Kunapotokea tatizo huwa anaanza kutafuta mchawi ni nani. Sasa wewe ambaye utatupiwa na ukalikubali moja kwa moja kwamba huu mzigo wa kwako wewe ndio ulisababisha haya yote yakaweza kutokea. TFF wanasema hilo linawahusu bodi ya ligi, lakini bodi ya ligi na wenyewe wamekuja kuzungumza kwamba sisi ni maagizo haya ambayo tumepata kutoka kwenye shirikisho. Kwa hiyo unaona wameshatupiana mpira, hawa wanasema hapa, hawa wanasema hapa, kwa sababu tu limetokea tatizo, kwa sababu tu limetokea na ambalo limetokea na limeleta repercussion ya ajabu na taharuki kwa mashabiki na wapenzi wa soka. Hiki ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi unakiona kimesababisha hao watupiane mpira. Ndio maana kila mmoja anasema hivi, na kinazidi kuchanganya watu, kinazidi kuchanganya mashabiki. Hawezi kujua sasa kilitokea nini, nani aliyesababisha hiki. Kila mmoja anamtupia mpira mwenzake.
Mashabiki wa Yanga mlionekana kutojali baada ya timu yenu kuondoka uwanjani na nyinyi mkaisindikiza, lakini mashabiki wa Simba baada ya kutoka kiwanjani wanaonekana kudai pesa zao. Inaonekana nyinyi mlipata advantage kubwa kuliko Simba.
Siwezi kusema kama hakuna mtu ambaye anasema amepata faida kutokana na kile ambacho kilitokea. Kilichokuwa kinatarajiwa ni kuona mtanange unafanyika, pambano linafanyika, ila mbabe wa siku hiyo aweze kujulikana na atakayechukua point 3 ama kugawana point iweze kujulikana. Kwa hiyo hawezi kusema sio nani alishinda kwa sababu mechi haikufanyika. Simba hawakupata kile ambacho walipaswa kupata, Yanga pia hawakupata kile ambacho walistahili kukipata. Walichokuwa wanashangilia pengine mashabiki wa Yanga ni kusimamia kwenye ule msimamo. Sawa. Na kwenye maisha ukiwa na msimamo siku zote hakuna mtu ambaye ataweza kuyumbisha. Si unaona hata kama angekuwa hana msimamo yeye anangeyumba yumba. Huenda labda hata Hata adhabu au kitu kingine kingetokea, labda Simba angepewa ushindi. Lakini walichokifanya Yanga uliona walichukua fanya taratibu zao, wakafuata utaratibu ule, wakasema muda wetu ni huu hapa, tulipangiwa, tukaenda, wakafuata taratibu zile zote za mchezo. Muda ulivyofika ule wakaondoka zao. Kadhalika na wenyewe Simba wakafuata ule muda ambao ulikuwa umetangazwa na mamlaka, na ilipofika ule muda wao na wenyewe, kwa hiyo kila mtu kapata taratibu. Lakini ndio maana hapo katikati imekuja kushindikana, hauwezi kumwadhibu sijui Simba au kumwadhibu Yanga. Kwa sababu ukimwadhibu Yanga atakwambia okay, mimi nilikuja kwenye ule wakati ambao ulipangwa. Ukija kuangalia kuna kanuni ambayo imetajwa imevunjwa. Kwa sababu kuna kanuni ilivunjwa, na ndio maana mpaka leo unaona kuna kigugumizi. TFF hata bodi ya ligi hawana cha kusema kuhusiana na adhabu, aidha Yanga kwa nini iliamua kutoka au Simba kwa nini alikwenda hivi. Lakini zaidi ya yote alikuwa anaangaliwa Yanga kwa sababu alisimamia tu ule msimamo, na Yanga alifanya vile kwa sababu ya kuweza kuonyesha msimamo. Unapokuwa na msimamo na ikitokea kwenye timu mbili tatu zikawa zina msimamo kama hivi, sidhani kama kuna viongozi hao wanaoongoza mpira watakuwa wanaleta sogo sogo kama hizi. Sidhani kama viongozi wanaoongoza mpira watakuwa wanapindisha pindisha kona, watakuwa wamenyooka. Kwa hiyo soka letu litakaa kwenye mstari, taratibu kama ratiba zipo zitajulikana, taratibu na kanuni zinazoongoza soka kwenye nchi zitajulikana na zitakuwa zinafuatwa.
Naam, kwa neno la kumalizia au neno la mwisho kabisa, kwa afya ya mpira wetu wa Tanzania, neno moja kwa TFF na bodi ya ligi pamoja vile vile kwa wizara husika.
Soka linaendeshwa na sheria, lakini pia kuna kanuni ambazo zinaongoza na iko wazi. FIFA wana taratibu zao ambazo wamezitoa kwenye mashirikisho haya ya soka ambayo yanaongoza soka katika nchi mbalimbali. Sheria ziko wazi kabisa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuweza kuangalia. Kwa mfano, kuna masuala ambayo serikali ama sijui, kuna masuala ya soka hayapaswi kuja yakaingiliwa tena na mambo mengine. Taratibu au sheria za FIFA zinakataa kabisa. Huwezi kaingilia mambo ya soka. Ama kwenye klabu kuna matatizo haya mkayapeleka masuala yenu kwenye pengine mahakamani au wapi. FIFA hiyo pia, hayo ni mambo moja kati ya mambo ambayo yanafahamika. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwa shirikisho ni kuweza kusimamia sheria zinazoongoza mpira, lakini pia kufuata kanuni na taratibu zote zinazohusu soka. Ukifuata hizo hakutakuwa na kuyumba. TFF au bodi ya ligi wangefuata ile kanuni ya saa 24 kuweza kuifahamisha timu kwamba kuna kuahirishwa kwa game, sidhani kama yangetokea ambayo yalitokea siku ya Jumamosi.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.